Wakati tunapambana na maradhi hayo niliyoyasema, tusisahau kuwa tatizo la matumizi ya dawa za kulevya bado lipo nchini. Tuna taarifa kuwa bado kuna baadhi ya wananchi hawajaacha tabia ya kuwa na mashamba ya bangi katika safu za milima na misituni. Haya ni matumizi mabaya ya ardhi, na vile vile pamoja na kwamba kilimo hiki kinawapatia fedha nyingi wanaolima, lakini kilimo hiki hakina baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa mazao ya kilimo hiki yakitumika vibaya huchangia kuharibu afya za vijana wetu. Nilikuwa nasikiliza hivi karibuni takwimu za maradhi ya ugonjwa wa akili. Wataalamu wanasema unaathiri sana vijana, na sababu kubwa ya vijana kuathirika ni matumizi ya madawa za kulevya ikiwemo bangi. Kwa hiyo vijana ni watake muepuke matumizi au kupiga vita pia matumizi haya ya madawa ya kulevya.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image, For You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.